E bwana, karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Leo ni tarehe 8, siku ya Jumanne. Huwa tunazungumzia masuala mtambuka. Tutakuwa tukijadili dhamana. Kwenye dhamana wengi tumekuwa tukisikia tu mahakamani labda ameachiwa kwa dhamana ama anatakiwa asaini labda bondi ya milioni 20, bondi ya milioni 10 na kadhalika, ama adhaminiwe na watu kutoka serikalini. Dhamana, taratibu za dhamana zipo vipi? Kwa hiyo unadhaminiwa ama kwa wewe ambaye unamdhamini mtu. Niko na ndugu yangu Bashir Yakubu, huyu ni mwanasheria, atakupa darasa, na kama utakuwa na swali utapiga simu na utauliza. Bashir, big up sana.
Asante.
Ushawahi kumpa mtu dhamana?
Mara nyingi.
Okay. Sawa, tuwe moja kwa moja.
Sio mara moja.
Dhamana ni nini?
Asante. Unapozungumzia dhamana kwa lugha ya kawaida na yenye kueleweka, unazungumzia makubaliano kati ya mtuhumiwa na mamlaka ya polisi au mahakama kuhusu kuachiwa kwa mtuhumiwa kwa muda ili aweze kufika mahakamani au polisi pale atakapohitajika, lakini kwa masharti maalum.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kule ni kuachiwa kwa muda na unaachiwa kwa masharti maalum.
Sawa. Maalum. Ndio.
Hiyo ndio tunaweza tukasema kwamba ni tafsiri halisi ya dhamana.
Ya dhamana.
Na kimsingi imesemwa dhamana ni haki kama haki nyingine zilivyo, na imesemwa katika kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Sawa.
Kwa hiyo ndio dhamana.
Okay, sawa. Na tukija kwenye aina, kuna aina ngapi za dhamana?
Kwa tuseme labda tuseme aina moja kwa moja, tuseme kwamba mgawanyiko wa dhamana.
Okay.
Dhamana imegawanyika mara mbili. Ipo kitu tunaita police bail ambayo ni dhamana ya polisi, alafu kuna kitu tunaita court bail ambayo ni dhamana ya mahakamani. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba zimegawanyika mara mbili.
Okay.
Kuna dhamana ya polisi na kuna na dhamana ya mahakamani, na zimegawanyika hivyo kwa sababu dhamana huko pia ndiko zinakotolewa. Dhamana hutolewa polisi, sote twajua, lakini pia dhamana hutolewa mahakamani, sote twajua. Kwa hiyo zimegawanyika hivyo, ni dhamana aina mbili, ya polisi na dhamana ya mahakamani.
Na sawa sawa. Na tukija kwenye dhamana, wakati naendelea, ni kila kosa mtu anaweza kapewa dhamana labda na mahakama ama na polisi?
Hapana. Sio kila kosa ambalo unaweza ukapata dhamana. Yapo makosa ambayo yanadhaminika na yapo makosa ambayo hayadhaminiki. Makosa ambayo yanadhaminika tunaita bailable offenses, na yale ambayo hayadhaminiki tunaita non-bailable offenses. Kwa mfano, makosa ambayo hayadhaminiki, tuzungumze ambayo hayadhaminiki, kwa sababu yale ambayo hayadhaminiki ndio machache, alafu yale ambayo yanadhaminika ndio mengi.
Naam. Mengi.
Kuna swala kama la mauaji ya kukusudia, tunaita murder kwa lugha ya kitaalamu.
Okay.
Hiyo haidhaminiki. Ukituhumiwa polisi au mahakamani kwa kuua kwa kukusudia, tunaita murder, moja kwa moja huwezi ukaclaim, huwezi ukadai haki ya dhamana kwa kukusudia.
Dhamana kwa kukusudia. Okay.
Namba moja hiyo. Kosa jingine ambalo haidhaminiki, kuna kosa tunaita treason. Treason ni uhaini. Uhaini ni majaribio au kufanikisha kuipindua nchi, kwa sababu unaweza ukajaribu kupindua nchi, lakini pia ukawa umefanikisha katika zoezi hilo. Kwa hiyo kupindua serikali, yeah.
Kupindua serikali by the way.
Kwa hiyo unapojaribu au kuipindua nchi au serikali, maana yake ni kwamba ukatumiwa kwa kosa hilo ukapelekwa polisi ama mahakamani, huwezi kuwa umepata dhamana. Kosa jingine ni wizi wa silaha, armed robbery. Ukituhumiwa polisi ama mahakamani kwa kosa la wizi wa silaha, armed rob, maanake huwezi ukaclaim kwa kutumia silaha.
Wizi kwa kutumia silaha.
Huwezi ukaclaim dhamana, huwezi ukaomba dhamana. Na ndio maana hata ukiwa na ndugu zako ukawa umetumiwa katika makosa hayo kati niliyowataja, wala wasijishughulishe kwenda kufanya taratibu za dhamana, kwa sababu wanajishughulisha na kitu ambacho hakitafanyaje, hakitawezekana.
Hakitawezekana.
Sheria imeshasema moja kwa moja kwamba makosa haya yana dhamana. Na makosa mengine yapo makosa mengine yamewekwa kwenye uhujumu uchumi, sheria mpya ambayo imefanywa marekebisho. Yapo makosa ambayo kutokana na kiwango cha ufisadi ambao umetenda utaambiwa kwamba halina dhamana, yamekataliwa kutolewa dhamana.
Dhamana.
Pia na makosa mengine ya madawa ya kulevya. Yeah, kuna baadhi ya makosa ya kukutwa na madawa ya kulevya, kutengeneza na mitambo na vitu kama hivyo, yanakataliwa dhamana yake.
Lakini makosa yaliyo mengi yana dhamana, isipokuwa yale machache ndio hayana dhamana.
Okay. Turudi pale kwenye aina ya dhamana ya kituo cha polisi. Pamoja na kuwa mtuhumiwa anatakiwa kukaa saa 24 tu. Kumekuwa hata maswala yakiulizwa bungeni kwamba kuna watuhumiwa wanazidishiwa muda. Kwa nini polisi saa nyingine inashindwa kumdhamini yule mtu, anazidishiwa zaidi ya ule muda wa kisheria?
Sawa. Mimi binafsi kwanza niseme kwamba mambo ya polisi nisingependa sana kwa sababu pale pia pana mambo mengi. Lakini hebu tuzungumzie sheria inavyosema. Sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai imesema wazi kwamba mtuhumiwa anapokuwa amefikishwa kituo cha polisi, haraka haraka inabidi afikishwe mahakamani.
Mahakamani. Okay.
Kama kutakuwa kuna uchelewaji kwamba hawezi kufikishwa mahakamani muda huo, tuchukulie kwamba mtuhumiwa amefikishwa labda kituo cha polisi saa 9 za mchana, mahakama imeshafungwa haipo tena, au kuanzia muda huo na kuendelea, basi mtu huyo kama kosa lake ni la kudhaminika, kwa sababu pia polisi wanapotoa dhamana lazima watizame kwamba hilo kosa linadhaminika ama alidhaminiki. Kama linadhaminika wakaona kwamba kosa lake ni la kudhaminika, basi haraka haraka huyo mtu inabidi wampe dhamana yake aondoke kituoni. Sasa haya mambo mengine ya kwa nini wanachelewa siwezi kuzungumzia sana, lakini pia ziko sababu nyingi. Yapo masuala ya rushwa, kwamba mtu anajua kabisa kosa lako linadhaminika, lakini anakuwekaweka ili na wewe uweze kujiongeza. Wanaita kujiongeza, kwamba wewe tumekuweka hapa muda wote uweze ukajiongeza, hebu jiongeze kidogo. Ina maana ujisachi sachi, uangalie kuna nini uweze kuachia na mambo mengine kama hayo. Lakini msingi ni kwamba unapofikishwa pale kituoni, polisi wakaona kwamba kosa lako ni la kudhaminika, haraka sana inabidi wakufanyie taratibu za dhamana. Na hata kama, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza akajidhamini au akadhaminiwa na watu. Sasa wakati mwingine anatakiwa adhaminiwe na watu, lakini huyo mtu hana mawasiliano ya simu au vinginevyo hawezi kupata ndugu zake. Polisi, sheria imeweka kwamba polisi pale anapokuwa amezuiliwa, wanatakiwa wamwezeshe kwa mawasiliano, aweze kuwasiliana na ndugu zake au mwanasheria wake, aweze kufika kituoni kwa ajili ya kumfanyia nini?
Okay. Ah. Okay. Dhamana.
Dhamana.
Aha.
Kwa hiyo ni muhimu sana kulijua hilo kwamba unapokuwa uko pale polisi, umefika pale, umewekwa ndani, huna mawasiliano, huna nini, lakini dhamana yako inahitaji mtu mwingine aje kudhamini, sio wewe mwenyewe kujidhamini, basi wakuwezeshe pale, wakupe simu.
Hivi kwa kifupi, kuna kumdhamini mtu kumtoa ndani kisheria yani? Yani una
Unamtoa ndani kivipi?
labda kawekwa polisi kwa mfano, alafu anafika pale, mwiteni ndugu zake, sijui lipa kiasi kadhaa ili atoke. Ipo kisheria.
So, masuala ya dhamana nimesema kwamba ni makubaliano au ni mkataba kati ya mtuhumiwa na mamlaka ya polisi au ya mahakama.
Okay.
Sasa unapokuwa unadhaminiwa kuna masharti yake.
Tunakuja kwenye hayo masharti yake, na huenda una maswali yako, andika hii namba 0683 07 46 36, utapiga simu. Bwana, asante sana. Ukiwa Bukoba katika vijiji vya Katoma, Kagege, watu wanafuatilia EATV saa 1. Vile vile ukiwa mkoani Njombe, Igosi, huko unaambiwa kuna baridi mpaka kunguru anakufa mwenyewe bila hata kuuliwa huko maeneo. Kiomboi Singida huko balaa balaa, watu wanafuatilia EATV saa 1. Maeneo ya Engwiki kwa Jitu kule Sokoine ndani ndani kule bwana, wadau wanafuatilia EATV saa 1. Dhamana na taratibu za dhamana ndicho ambacho tunajadili nikiwa na Bashir Yakubu, mwanasheria ambaye anakujuza mengi sana kuhusiana na dhamana. Nina bonge la muda, kwa hiyo andaa simu yako ndugu yangu Jumanne kutoka Babati Manyara hapo, najua unatufuatilia kupitia 0683 07 46 36. Sasa bwana Bashiri, yale masharti ya dhamana
Ndio. Sawa. Kwa hiyo kuna dhamana nayo tumesema kwamba ni mkataba ambao unatolewa kwa masharti na unachiwa kwa muda maalum. Masharti ya dhamana yapo ambayo yanatolewa polisi na yapo ambayo yanatolewa mahakamani. Kwa sababu tumeshaona huko nyuma kwamba dhamana inatolewa polisi pia na mahakamani. Kwa hiyo kila sehemu kuna masharti.
mahakamani.
Polisi yapo masharti yake, lakini pia mahakamani.
Kumradhi, tumsikize Hassan kutoka Babati Manyara. Karibu sana ndugu yangu Hassan.
Ndugu yangu, ndugu mtangazaji, nilikuwa naomba tu hivi nyadhifa ya mtu au cheo cha mtu haiwezi kuwa dhamana, kwa sababu unaona kuna viongozi wakubwa.
Ambao wanatambulika haswa hata kitaifa, lakini utakuta anakosa dhamana. Sasa je, wadhifa wake ule hauwezi kuwa dhamana tosha kwa mahakama kutambulisha kwamba huyo anahusika na jambo fulani na hawezi kupotea? Asante.
Swali zuri sana.
Kwamba
Yaani unakuta kiongozi fulani tunamfahamu, labda huko nyuma alikuwa kiongozi wetu, alikuwa waziri, alikuwa nani, lakini unakuta anakosa dhamana. Kwa nini yule wanasema wadhifa wake hauwezi ukatumika kama dhamana?
sawa. Kuna ya sheria ilivyo, kwanza haina wewe ulikuwa kiongozi au kwa sasa upo kiongozi au kesho utakuwa kiongozi au una fedha ama hauna fedha.
Okay. Fedha.
Tunasema sheria ni msumeno, tena hukata kila pahala.
Okay.
Swala la kwamba cheo kutumika kama dhamana kudhamini, labda niseme kwamba yani kwamba anachotaka kujua ni kwamba cheo unaweza ukaweka bondi cheo chako alafu ukadhaminiwa, kama unavyoona watu wanaweka bondi vitu ili waweze kudhaminiwa. Niseme hapana.
Okay.
Katika vitu ambavyo huwezi ukaviweka rehani ili uweze kudhaminiwa ni cheo. Ni cheo, kwa sababu cheo hakina umiliki.
Okay.
Gari ina kadi, nyumba ina hati, cheo kina nyaraka gani, kina dokumenti gani?
Okay.
Kwa hiyo huwezi kuweka cheo chako kama dhamana ili uweze kufanyaje, uweze kudhaminiwa.
Kudhaminiwa.
Bwana Hassan kutoka Manyara.
Okay, sawa. Sawa. Kwa hiyo tuko tunaendelea na masharti yale.
Masharti ya dhamana, sawa. Kwa hiyo inategemea na uko sehemu gani. Lakini masharti mengi ambayo tunayaona, tuzungumzie ya mahakamani kwanza. Mahakamani masharti ya dhamana kwanza hutegemea umetenda kosa gani.
Okay.
Huwa wanaangalia kosa gani umetenda, alafu ndo wanakuja kuwekea masharti. Kuna makosa ambayo sheria yenyewe inayoanzisha kosa hilo imekwisha kueleza ni masharti gani mtu akitaka kudhaminiwa ni vitu gani anatakiwa alete. Yaani kosa ambalo sheria ambayo inaanzisha kosa hilo, kwa mfano tuseme kama mauaji, huu ni mfano. Kile kifungu ambacho kinaanzisha mauaji kimekwisha kusema kwamba mtu huyu akitaka kudhaminiwa, kwamba kwanza kosa hili linadhaminika, lakini mtu huyu akitaka kudhaminiwa ni lazima afanye kadha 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 wa kadha.
Okay. Okay. Wakadha. Sawa sawa.
Yapo makosa yamesema hivyo, na hasa makosa mengi yapo kwenye ile sheria mpya ya uhujumu uchumi, sheria ambayo ifanyia marekebisho mpya ya uhujumu uchumi. Yameeleza kwamba mtu anayefanya ufisadi wa kiwango hiki, mtu ambaye anafanya ufujaji wa fedha wa kiwango hiki, akitaka kupata dhamana labda nusu ya pesa alizofanyia, kwa mfano anatumiwa kwa mfano kwa kuiba bilioni 10. Nasema kwamba labda bilioni 5 ndio itakuwa nusu, ndio itakuwa dhamana yake. Ina maana nusu ya kiwango cha fedha alichofanyaje, anachotumiwa nacho kwamba amekifanyia ufisadi.
Alicho.
Kwa hiyo kwanza kabisa kinachoangaliwa katika masharti ya dhamana ni je, lile kosa analoshtakiwa nalo limeeleza habari ya dhamana?
Okay.
Kama halikueleza habari ya dhamana, basi mahakama inao uhuru wa kuweka masharti ya dhamana kulingana na kosa na mazingira ya kosa. Kulingana na kosa pia na mazingira ya kosa.
Ya kosa. Okay.
Kwa hiyo ndio maana hapo utakuja kusikia kwamba labda atakiwa kwa dhamana, lakini anatakiwa awe na wadhamini wawili ambao ni wafanyakazi wa serikali.
Okay.
Haya ni makosa madogo madogo haya kila siku haya. Utasikia anatakiwa, utasikia mtu ndugu yako anakupigia simu, bwana una mwalimu unayemjua ambaye ni mfanyakazi wa serikali. Kwa hiyo kama mwalimu yupo anakwenda kufanyaje?
Kudhamini.
Kumdhamini. Lakini kuna makosa mengine utasikia mtu anaambiwa kwamba aje na wadhamini watatu, na kila mdhamini labda asaini bondi labda ya milioni 100 100.
Okay.
Hilo ni kosa kubwa.
Se.
Sawa. Kwa hiyo yapo, niseme kwamba masharti ya dhamana yapo ambayo yameanzishwa na sheria kutokana na kosa la mtu alilolitenda, lakini yapo ambayo ni ya uhuru wa mahakama kuangalia mazingira ya kosa zima na ni masharti gani naweza ikamwekea yule mtu. Kwa sababu lazima tujue kitu kimoja cha msingi hapa. Lengo kubwa la dhamana ni kumfanya mtu aweze kurejea katika mamlaka ya sheria ambayo ni mahakama siku atakapohitajika.
Sawa. Hebu tuende pale ambapo watu wengi wanajiuliza. Unasikia kabisa ni kwenye taarifa ya habari ya mahakamani. Hebu tumsikize ndugu yangu kutoka Kagera, Fabrice kutoka Kagera, nakusikia. Karibu sana.
Kesi yako mahakamani inatakiwa kushughulikiwa muda wa masaa mangapi?
Asante sana ndugu yangu kutoka Kagera. Ulikuwa unaendelea? Ulikuwa unaendelea? Okay, kamaliza.
Anauliza kwamba kesi yako imeshafika mahakamani, huyu ameshatoka kwenye dhamana, kwamba kesi tayari iko mahakamani sasa inatakiwa kushughulikiwa kwa muda gani? Hakuna muda specific. Sheria imeeleza muda wa makosa mbalimbali ambao kesi inaweza kukaa mahakamani, lakini ule muda huo unaongezwa kutokana na aina ya kesi. Kwa sababu kesi inategemea mambo mengi.
Okay.
Kesi inaanzia kwenye upelelezi kule polisi, inakuja kwenye kuendesha mashtaka kitengo cha DPP, inakuja kwa waendesha mashtaka wenyewe, inakuja mahakamani. Lakini kesi pia ina pande mbili, ina upande wa mshtakiwa na upande wa mshtaki.
Lalamika. Okay.
Wote hao wana vitu vyao wanataka kuviwasilisha, ushahidi, mashahidi, kusafirisha mashahidi, kufanya vitu kama hivyo.
Upelelezi kukamilika na mambo mengi yakuwa involved. Kwa hiyo kudetermine muda wa kesi kwamba lazima ishe baada ya muda fulani, wakati mwingine inakuwa ni shida. Na hata kama upo hasa kwenye kesi za madai, unawaambia kwamba speed tracker kesi inatakiwa ishe ndani ya miezi 6, inatakiwa ishe ndani, haiwezi kuwa namna ile ile. Lazima itaongezwa, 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 itaongezwa na utakuta kesi imechukua muda mrefu.
Sawa. Sasa nilikuwa nakwambia kwa mfano unatazama taarifa ya habari, unasikia mtu anaambiwa anasaini bonde ya milioni 100 au anadhamini kwa milioni 100 ama bilioni 5 kama ulivyosema. Hivi ni kwamba mtu anatoa pesa ama?
Inategemea na kosa ambalo ametenda pia.
Ndio.
Kuna makosa ambayo yanaelezea sharti la dhamana kwamba kosa hili mtu akilitenda ni lazima anachotakiwa kuweka rehani au anachotakiwa kuweka mabondi, sio rehani, sisemi rehani, anachotakiwa kuweka mabondi ili aweze kupata dhamana ni kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani.
Fulani.
Sasa kwa ishu ya kwamba unauliza
Pesa. Kwa mfano unasikia kwenye taarifa habari mtu anasema labda
sawa kwamba ni pesa rasmi au nini, mara nyingi sheria inapokuwa inasema mtu anatakiwa aweke pesa, huwa inaweka mbadala kwamba au kitu au mali isiyo ya mishika ambayo ina thamani sawa na kiwango cha pesa ile.
ina thamani cha ile.
Kwa hiyo mtu yule anakuwa na chaguo mbili, anakuwa na option mbili. Either aweke pesa, kwa mfano umeambiwa dhamana labda inahitaji milioni labda 10 uweze kuipata, kusaini bondi ya milioni 10. Sawa. Sasa unaweza ukachukua milioni 10 ni cash. Ukasema bondi yangu naweka hii hapa.
Hii hapa. Okay.
Pesa milioni 10 ni cash. Au unaweza ukaleta mali isiyohamishika ambayo ina thamani sawa na hiyo shingapi? Milioni 10.
Kwa mfano mtu mmoja akaniuliza, umeweka milioni 10 alafu ukashinda kesi, unarudishiwa pesa yako?
Unapokuwa umeweka ile hela, either umeweka wewe, kwa sababu sio lazima uweke wewe pia, wewe mtuhumiwa. Anaweza kaiweka pia mdhamini wako, kwa sababu si unajua mahakamani wanakuja wadhamini wanaitwa. Kwa hiyo ile pesa inapokuwa imewekwa labda in cash, alafu baadaye ukaja kushindwa, ukashinda kesi, ile pesa inatakiwa kurudisha. Zipo taratibu za kiserikali za kurudisha pesa ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kupata ile fedha.
Ili upate.
Ile fedha wewe inarudishwa. Na hata wewe umesema ukiachiwa, na hata ukifungwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa umedhaminiwa kwa hizo fedha, umejidhamini mwenyewe kwa hizo fedha, lakini baadaye huko mwishoni ukaja kupatikana na hatia, ukaenda jela labda miaka 5.
Okay. Ukafungwa.
Utakaporudi zile fedha za dhamana utafuata taratibu zinazotakiwa.
Utakapotoka jela.
Utakapotoka jela utatakiwa kufuata taratibu za kisheria za kurudisha zile fedha kutoka serikalini, kwa sababu zinaenda serikalini ili uweze kuzipata tena fedha za dhamana. Fedha za dhamana ni kwa ajili ya kumfanya mtu tu aweze kufika mahakamani katika kipindi kinachotakiwa, sio malipo kwamba unailipa mahakama, unailipa serikali.
Kwa mfano akikimbia, manake ni kwamba tunauza nyumba kama ameweka bondi nyumba kwa kifupi.
Unapokuwa umeweka dhamana labda ya nyumba, labda ya milioni 200, umeweka wewe au yule mtu aliyekudhamini. Tuanze na yule mtu aliyekudhamini, ameweka nyumba ya milioni 200, alafu wewe mtuhumiwa ukakimbia.
Umesepa.
Kitu cha kwanza watakachokifanya ni kwamba utakamatwa wewe, kwa sababu ndio maana ya kudhamini. Njoo hapa, tarehe fulani ulimdhamini mtu fulani, yuko wapi? Huyu mtu amekimbia, haonekani. Na baada ya kuwa huna majibu ya kuridhisha, kwanza kuna kifungu cha miezi 6, kwa sababu hapo ina maana unakuwa umeingilia shughuli halali za mahakama, ni court contempt. Unaweza ukafungwa miezi 6, lakini hata ile mali ambayo uliiweka rehani kama dhamana inaweza kuchukuliwa.
Sawa. Big up sana. Sasa sana. Bwana, kwa kifupi tujitahidi tusifanye makosa. Japo wanakwenda jela si wote wana hatia, lakini tujitahidi tusifanye makosa. Kama ulivyosikia milolongo ni mirefu kweli kweli. Mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, tukutane siku ya Jumatano kesho.